Duniani kuna mwana upate uzima, jamani, kwa mwana ukatuma duniani kuna mwana jamani, waraka wa amani uliowafanya ishara kwamba unanipenda zaidi, na siwezi jizuia kusema sio kama
Bella, Bella.
Abe, umenishtua mpaka mikono inatetemeka karibu kuinama.
Haya, pole, akili zako zilikuwa mbali huko.
Ah, zenyewe zinawayawaya. Katika umri huu kuna mengi na mengi ya kufikiri.
Bella, ni kwa sababu maisha haya hayana umri. Inamaanisha kila mmoja wetu mbio kama tawi lililosukumwa na kung'oka kutoka tagani. Wajua, tukisema ni umri tutakuwa tu tunausingizia. Ulimwengu wa sasa haubagui, si vijana kwa wazee, matajiri kwa maskini, waliokuwa na ajira na wasiokuwa nao, wote husikiza sauti zao, ni sauti tu za kilio. Na vipi leo, mbona kimya hivi?
Mtoto ameshalala tena vizuri, lakini leo ameingia tu.
Amekula?
Ninafikiri wamecheza sana,
Wanacheza ama wanafanya mazoezi kwa sababu ya siku ya wazazi shuleni?
wanacheza na kuimba vile vile. Tunajua nyimbo za siku hizi ni mpaka urukeruke, si kama za zamani.
Kwani wazijua?
Ninazijua vizuri. Basi naye Lemi kila akitoka shuleni, kabla ya kufanya chochote, lazima anionyeshe miondoko na milembo yote aliyoifanya huko shuleni.
Ah, anajua kucheza?
Anacheza vizuri, pia huimba vizuri.
Mashallah. Na mbona bado hajapata kunionyesha?
Ah, nyakati zenu zinapitana. Ukija wewe, yeye ashalala, na ukiondoka asubuhi bado anasumbua na la usingizi.
Hii kazi hizi nazo ni kama tu safari ya hera, yaani mwisho wake hakuna mwenye habari nayo. Imekuwa mfano wa gurudumu kwenye gari la masafa marefu, lenyewe linasukumwa tu, linabiringishwa bila kupenda, halina gari wala mvutaji. Kazi yake ni kumenya ndani ya ardhi, si kwa jua, si kwa mvua. Jua kali likachomeka, haliwezi kupumua moto. Hivi ndivyo maisha yetu yalivyo, tunasukumwa tu kama tiara. Ulikuwa unavikiza kichwa hewani, shika kamba huku chini, anaona tu haraka usiyumbishwa yumbishwa.
Ah, ndiyo maisha hayo. Usipoyumbishwa unakaa mjinga. Hata wanavyosema ndiyo chanzo cha upuuzi.
Lakini maskini mwanangu, yaani mimi sili naye, sichezi naye, sisemi naye. Uzazi gani huu?
Ah, Neema, hufai kujililia. Shukuru tu kwamba una hicho kibarua na wewe waweza kumwona mwanao akiwa bado mimi nimeishi kufanya kazi, sijamwona wanangu mpaka wamepevuka, wana makona, ni watu wazima.
Hatuna hiari, Bella.
Lao sivyo utadumaa. Ilivyonyesha leo, hakuna mafuriko huko nje.
Ah, leo si sana, ni kidogo tu.
Ah, ndio basi umerudi mara.
Ah, upo msongamano kidogo, lakini unajua nimekuwa Ikulu kabla lale. Madereva huku jijini huingia kibuye buye, waona kufanya hivi moja la mvua, basi na sababu
Kutazuka msongamano mkubwa. Maana magari mengi ni kachara tu. Unadhani umepanda gari, kumbe kebe yaliyoumbwa pamoja na kupakwa rangi. Sisi abiria tunapanda rangi badala ya gari.
Hey, lakini si neno. Ah, nashukuru kwa kuwa nimefikisha mama salama kwa wakati na pia nimerudi kwa wakati
Umempeleka wapi?
kwa dadangu wa
Hivi alikuwa na dharura gani angesubiri hadi kesho ukampeleka?
Hata mimi sielewi.
Ungemwacha walau tukapiga na yeye gumzo.
Mara ile ulimleta, ulimtoa mara moja. Nilidhania leo ungemwacha kae kidogo.
Jamani, Mungu wangu, huyu naye na maneno, yaani ni lazima alizamie kila jambo. Ana taridhi isiyo kifani, lakini sina budi la kumweleza. Bella, jamila hizi zimetufanya tuwe watumwa. Wazee wangu hawawezi kulala kwa mkwe wao.
Hayo ni ya kale na ya kale hayanuki. Watu siku hizi hawafuati mila hizo. Walimwengu wanavaa sare moja.
Lakini si neno, siku nyingine nitajaribu sana kumshawishi akae. Najua katika umri wenu mna mengi sana ya kupashana.
Nitafurahi sana. Hii ndiyo tamati, tumeiaga siku.
Bella, kesho jogoo wa kwanza akiwika tu hivi uwe umeanza maandalizi. Kesho mimi nitaondoka